A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafidhun. Watukufu Waislamu na wale ambao si Waislamu ambao tumejumuika katika ghafla hii ya kumsindikiza kijana wetu, mtoto wetu, hatuna budi tumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma Bwana Mtume Muhammad. Wakati naingia nilikuwa namkuta hapa ndugu yangu Shah anapiga vitu vyake. Hivi ndio vitu ambavyo vinatakiwa. Na mimi nina majonzi kidogo, na nafikiri majonzi haya hayatoniisha mpaka siku ya Kiyama. Na nikuombeni tu Waislamu wote mliohudhuria hapa kwamba hapa hamjaja kupoteza. Na kwa nini hatuko wengi hapa? Kwa nini hatuko wengi? Kwa nini tumekuja wachache? Allah ana hekima yake kubwa sana. Kwenye kheri wanaopatikana ni wachache, kwenye shari wanaopatikana ni wengi zaidi. Laiti hadhara hii ingekuwa kuna meza ya vinywaji, kwa na bia na vitu vingine, tungekuwa wengi. Tatizo hadhara hii anakuja kutajwa Allah na Bwana Mtume Muhammad. Kwa hiyo nyinyi ambao mmepoteza muda wenu, hamjapoteza muda. Muda huu mlioutumia utakufaeni sana siku ya Kiyama, siku ambayo haina muombezi isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad. Tunamuomba Allah siku ya Kiyama atuingize janna. Hebu angalia, ngoja nikupeni tofauti tu kidogo tu, nakwambia kidogo tu. Juzi kuna watu walikuwa wanapigana ngumi pale. Angalieni umma ule umekesha mpaka saa 9, saa 10. Hebu angalieni. Hebu umma ule, hebu fanya ungekesha kwa ajili ya Allah. Hebu fikiria, ungekesha kwa Mola wao ingekuwaje? Hebu fikiria, tunakupa kidogo tu. Ndio Bwana Yesu anasema njia inayoenda uzimani ni nyembamba, njia inayokwenda umautini ni pana. Manake njia ya upotevu ni pana kuliko njia nyembamba. Maneno ya manabii huwa yapotei. Sasa kwa nini tuko hapa leo? Hapa kwa nini tuko hapa? Tuko hapa kwa sababu hii siku haiwezi kutokea tena mpaka siku ya Kiyama. Hii siku tunayoiona hii haiwezi kutokea mpaka siku ya Kiyama. Kwa sababu gani? Ili jua limetoka, mvua imenyesha, hatupati tena muda kama huu, isipokuwa siku ya Kiyama. Allah atatukumbusha, anaambia tarehe fulani, siku fulani, nyayo yako wewe ulitoka nyumbani wewe na mtoto wako na mkeo, mkaenda sehemu fulani, mkakaa, mkawa mnanitaja mimi. Na mimi nilishasema siwezi kumdhulumu mtu, na kawaida yangu mimi siwezi kusema uongo. Kwa hiyo ninyi nyote mliohudhuria katika hadhara ile, na kuombeni mpumzike katika Jannat Firdaus. Wallahi kiyama kimekaribia, kina mama na kina baba. Maneno yote aliyosema Bwana Mtume Muhammad yamekamilika. Ishara zote alizosema Bwana Mtume Muhammad zimekamilika. Anasemaje Mtume? Nataka kumaliza. Ukiona watu wanakula riba kwa wingi, dalili ya kiyama ya kwanza. Ukiona wanawake hawana aibu, hawana haya, dalili ya pili. Ukiona mitoto ya zinaa imekuwa mingi, dalili ya tatu. Ukiona wanaume kwa wanaume wanaoana, dalili ya nne. Ukiona vita duniani vimeendelea, dalili ya tano. Ukiona matajiri hawataki kutoa kuwasaidia wasiyekuwa nacho, maskini, dalili ya sita. Mwisho kabisa, zinaa kutangazwa kila sehemu. Nataka nikuulizeni, yapo hayapo?
Nyinyi wazee hamtaki kujibu, yapo hayapo? Mnaogopa kiyama kipo. Angalia miezi miwili iliyopita Allah alitupima na ugonjwa mmoja unaitwa corona. Dunia nzima ilikuwa kimya. Wallahi wa billah, dunia nzima. Kuna mji niliyekuwa mimi imenikuta huko, usiombe. Jamaa yangu ananipigia simu anaambia, ustadhi, jirani yangu alikuwa na familia watu 75, wamekufa wote, amebaki peke yake. Na yeye ameona hawezi kuishi, amepata jua gorofa ya 7, na yeye ameamua kujiachia, na yeye amekufa. Kwa ile familia yote imeteketea. Angalia mtihani aliyotuletea Allah ni mdogo sana. Kwa nini? Anataka turejee kwa Allah. Wakati wa corona baa zilifungwa, viwanja vilifungwa, makasino yalifungwa, kila kitu kilifungwa. Tulitaka tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndio Mungu ametupa mfano wa siku ya Kiyama. Kama mlivyoona corona dunia ilikuwa kimya, basi siku ya Kiyama ndio dunia itakuwa kimya sana kuzidi corona. Na Mtume anasema sallallahu alaihi wasallam, ni afadhali kiyama kikukute kaburini kuliko kiyama kikukute hai. Tena mwenyewe anahadithia, anamwambia Mtume, innaka mayitu wa innahu mayitun, hakika yako we Muhammad ni maiti na hao wote wanayekufuata. Inna lillahi. Kwa hiyo sisi sote ni maiti watarajiwa. Safari tunayokwenda ni ndefu, tulikotoka ni kurefu, tunakokwenda ni kufupi. Maisha duniani ni miaka 70, 75. Mimi nimesimama hapa kutaka kuwaombeni nyinyi kina baba na kina mama. Kwa hiyo kikubwa na sisi tunataka dua, hasa mimi hapa. Wewe Swaimu, mimi nataka dua. Si unanijua mimi? Unanijua mimi nimeanza kuhubiri na 27, sasa hivi na 61. Miaka mingapi niko kwenye dini wewe unajua? Unajua mdogo wangu eh? Kwa hiyo na mimi nataka dua. Nataka dua. Haki ya Mungu tena. Wallahi nataka dua. Nataka dua kutoka kwenu wazee mashehe, nataka dua. Kuna jela moja niliingia mimi. We mshauri, hii una sikilize. Kuna jela moja niliingia, nimemkuta mtu amefungwa mwaka 1970. Ana namba ya kuingia tu, ya kutoka hana. Kamfanyia dua, nikamwambia wewe ufanye ibada, fanya ibada, wewe hii umesingiziwa. Nikamfanyia dua, nilisoma ile Alamtara 6980. Nikapiga bismillah 150,000. Nikamwambia Mwenyezi Mungu atakunusuru. Amelala asubuhi, anaitwa na bwana jela, anaambia umepata msamaha. Anatoka pale, alikuwa Mkristo, akaja akasilimu, sasa hivi shehe anapiga mswala. Kwa hiyo dua zipo. Dua zipo kina mama, dua zipo. Zinakuwaje dua? Kijana kama huyo angalieni. Wewe unategemea huyu atakata viuno kwenye stage show? Nyie kina mama mnategemea huyu atafanya mambo hayo? Na nyinyi kina mama, watoto wenu wasomesheni. Ndicho tunachokitaka sisi. Mimi naogopa siku ya kiyama kwa sababu mtakwenda kuulizwa. Ustaz Mazinge, siku ile ulikuwa na muadhara, kwa nini hukusema? Sasa nakwambieni, taambia Allah nilisema, waambie wenyewe. Wenyewe. Lazima tuipiganie dini ya Allah. Wewe unafikiri sherehe hii hapa ingekuwa mpira hapa pangekuwa hivi? Mnafanya mchezo nyinyi. Subiri 8-8 sijui muione huko Yanga Day na Simba Day, muangalie uwanja. Unafanya mchezo. Kuna Simba Day, Yanga Day, wakasahau Kiyama Day. Yote yapite, lakini iko siku Allah anaizungumzia. We mshauri, idha zulzilatil ardhi zilzalaha wa akhrajatil ardhi athqalaha wa qala al insanu ma laha yawmaidhin tuhadith akhbara. Watu watasema leo kuna nini leo? Ulikuwa na kikapu chako, kesho unaenda sokoni, kiyama kimekukuta. Wallahi unazungumza leo kuna nini? Ulikuwa na mimba ina miezi miwili, Mwenyezi Mungu anaiporomosha kwa sababu anataka kuadhibu. Inawezekana unaenda motoni usiende na kiumbe chake. Haki ya Mungu. Hapa ninakozungumza kuna watu wako kaburini miaka 300,000. Kuna watu wako kaburini miaka 3,000. Kuna watu wako kaburini miaka 500. Kuna watu wako kaburini miaka 600. Wanaomba Mwenyezi Mungu akilete kiyama kutokana na adhabu anayoipata. Lakini wewe ukiugua homa unakimbilia hospitali, hutaki kufa. Lakini kumbuka, innaka mayitu wa innahu mayitu.
Siku ambayo roho yako itatolewa. Tena Allah anasema laqad ji'tumuna furada kama khalaqnakum awwala marra, mtakuwa mnatuijia mmoja mmoja kama mlivyotoka kwenye matumbo ya mama yenu. Kwani tulitokaje? Ulitoka huna nguo, unavishwa nepi, siku ya kufa unapigwa sanda. Ulitoka kwa mama unaogeshwa, siku ya kufa unaogeshwa. Ulitoka kwa mama umetanguliza kichwa, siku ya kwenda kwenye mwanandani lazima utangulize kichwa. Ulitoka kwa mama unabebwa, siku ya kufa lazima ukubebwe. Kama aliyebeba mbele ni mfupi, jeneza litakwenda limeinama mpaka kwenye makao yako. Kama amebeba mrefu, jeneza litakwenda limeinuka mpaka kwenye kaburi lako. Unafika unateremshwa, watu wanaondoka, wanamaliza tu, vidume wanashuka, wanakuuliza dunia imekuacha au we umeiacha dunia? Haya ndio makao yako ya kusubiri kiyama. Kiyama kama bado miaka 900, umelalia mkono wa kulia, hakuna kugeuka miaka 900. Kama ibada ilikupita, muda wa ibada wanakuja na kuuliza muda huu ulikuwa wapi? Utasema nilikuwa kwenye kikatataka, sijui kwenye kikatakataka, sijui nilikuwa kwenye mpira, sijui kwenye nini. Unaadhibiwa. Adhana ikitoka, vidume wanateremka tena, muda huu ulikuwa, mpaka kiyama kinasimama. Lakini Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema mja ambaye hupenda kutoa sadaka zake, malaika wa kheri huwa wanakuja wanakinga, wanasema huyu kuna kitu alikitoa duniani kinafanya kazi mpaka sasa, tunaomba ukamwambie Allah mtu huyo asiadhibiwe mpaka siku ya Kiyama, kwa sababu Allah alisema uogopeni moto wa Jahannam lau kwa kutoa sadaka kokwa yatende. Na ndio maana mja anapotaka kufa haulizwi uliswali? Hapana, hapana. Roho tu inamwambia malakul maut, roho inamwambia hebu naomba unifanyie muda, kile nilichokuwa nacho nikatoe. Lakini Allah anasema huwa akhirishi muda, na kifo kinakuja ghafla. Kifo kinakuja ghafla, ndugu zanguni, kina baba na kina mama. Wallahi tusiache kumfanyia kazi ya Allah anayoitaka tumfanyie. Mimi nataka nikuombeni, tunafanya dua, alafu nataka niwaite wale ambao wanataka kutoa kwa ajili ya mali. Hakuna anayekudhulumu. Ukiona unadhulumiwa usije. Ukiona huyu mtoto atadhulumu, au ukiona huyu mtoto atakwenda kutumia sadaka yako kinyume cha Uislamu, usije hapa. Njoo hapa ukiwa na uhakika utayapata malipo siku ya Kiyama. Al-Fatiha. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Arrahmanir Rahim. Maliki Yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladhina an'amta alayhim ghairil maghdubi alayhim waladdallin. Kila mtu atie nia, tia nia. Tunataka tufanye dua, mwambie Allah kwa kupitia mtoto huyu atakayetufanyia dua hapa na kuombea dua nchi yetu kutokana na uchaguzi unataka kufanywa, basi muombe Allah jambo lolote unalotaka, insha Allah. Mwenyezi Mungu anasema niombeni na mimi nitakujibuni insha Allah. Kila mtu atie nia, atie nia ili tufanye dua insha
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Ya Rabbi, kwa baraka ya Qur'an tuongezee imani ya Rabbi.
Amin.
Tuondolee mitihani, utuongeze peponi ya Allah. Ulisema niombeni ya Rabbi, majibu yapo jirani ya Allah. Twakuomba ya Mannan, ibariki Tanzania ya Rabbi, idumu kwetu amani ya Rabbi, isitoweke nchini ya Allah. Vazi letu la thamani ya Rabbi lisije likapotea ya Rabbi. Amani tuithamini ya Rabbi, isije ikapotea ya Allah. Wenzetu waililia ya Rabbi, amani kuwafikia ya Allah. Pande nyingi za dunia ya Rabbi, wapelekee amani ya Rabbi, wapelekee amani ya Allah, wapelekee amani ya Rabbi. Na rais wetu Jamil, rais wetu Jamil, rais wetu Jamil John Pombe Magufuli, mkunjulie kihali ya Rabbi, uongozi wa halali ya Rabbi, azidi kuutumikia ya Allah. Uongozi wa halali ya Allah, azidi kutumikia ya Rabbi.
Ya Rabbi, nakuomba uwafungulie na viongozi wetu wa kidini na wa kiserikali, uwafanyie wepesi katika mambo yao, uwafungulie insha Allah, uwaepushe na maradhi ya aina mbalimbali. Ya Rabbi, ya Rabbi, ya Allah, ya Allah, ya Rabbi, qasadtuka wa anta alkarim, da'awtuka wa anta alazim, rajawtuka wa anta rabbul alamin, nadaituka wa anta arrahmanir rahim, faya rabbi irham abdan nadaka wa laysa lahu siwaka. Allahumma kshif al-ghummata anil umma.
Amin.
Allahumma srif anna al-wabaa wal-balaa.
Amin.
Ishfina shifaan tamma.
Amin.
Wa'afina fi أبداننا.
آمين.
وأخرجنا مما نحن فيه من الهم والحزن والكرب.
Amin.
فأنت الله الذي إذا دعي أجاب.
Amin.
فأنت الله الذي إذا دعي أجاب.
Amin.
فأنت الله الذي إذا دعي أجاب.
Amin.
يا من يقول للشيء كن فيكون.
Amin.
أنت ارحم البلاد والعباد.
Amin.
اللهم التف بنا فيما جرت به المقادير.
Amin.
ارحمنا رحمة واسعة.
Amin.
وارزقنا عافية الأبدان.
Amin.
ونور الأبصار.
Amin.
يا كريم.
Amin.
يا رحيم.
Amin.
يا عليم.
Amin.
يا رب العرش العظيم.
Amin.
يا قاضي الحاجات.
Amin.
يا كاشف الكربات.
Amin.
يا غافر الزلات.
Amin.
اللهم إنا نعوذ بك من البرص.
Amin.
والجنون والجذام ومن سيء الأسقام.
Amin.
ونعوذ بك اللهم من زوال نعمتك.
Amin.
وتحول عافيتك.
Amin.
وفجاءة نقمتك.
Amin.
وجميع سخطك.
Amin.
وصلى الله على سيدنا.